Hapa nipo na ishara tano. Hizi ishara ukiziona kwa mtoto yeyote yule, uwe umemzaa wewe au ni wa jirani, lakini ukamwona anazo hizi ishara, fahamu ya kwamba mtoto huyu ana nyota kali, lakini nyota yake imekwisha kuchukuliwa au ufahamu wake umetekwa. Kuna madhabahu inautumia ufahamu wake. Neno la Mungu linatuambia mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Hapo unaweza ukaelewa tu kwa kifupi kwamba kumbe mama ndio mwenye jukumu la kumfanya mtoto amfurahishe baba yake. Kwa lugha rahisi kwamba mama ndiye mtengeneza njia ya hekima kwa mtoto. Hivyo mama yoyote unayenisikia, una jukumu la kusimamia mzaliwa wako wa kwanza mpaka wa mwisho, ili wachawi wasije wakatumia nyota yake. Na nitakupatia hizi ishara tano, zinaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kukusaidia wewe kuweza kusolve tatizo juu ya mwanao. Ishara ya kwanza ni mtoto kulia sana wakati wa usiku. Ishara ya pili, mtoto kuongea usiku maneno anayotamka. Ishara ya tatu, mtoto kuota mapunye au vibarango kichwani. Ishara ya nne, kumwotea mtoto ndoto mbaya. Na ya tano ni shambulio la ufahamu. Na kusihi unipatie dakika chache ili niweze kuelezea ishara moja mpaka ya tano. Nimesema ishara ya kwanza, mtoto anakuwa analia sana usiku, na hapo kwenye umri akiwa bado mdogo mdogo sana. Unaweza ukajua tu mtoto analia tu, lakini nataka nikwambie hivi, kuna mambo mawili yanayosababisha mtoto aweze kulia usiku. Jambo la kwanza ni jina ulilompatia huyo mtoto. Kama jina likiwa limebeba roho ndani yake, mtoto atakuwa analia sana. Kwa mfano, ukiangalia hata kibiblia, kuna watoto walizaliwa, mmoja akaitwa Zela, mwingine akaitwa Peresi, kitabu cha Mwanzo. Jina Peresi maana yake lilikuwa ni mambo ya nguvu ya kuandame. Hauwezi ukaelewa. Kuna mtoto aliitwa Yebes kwenye Biblia, maana yake mtoto aliyozaliwa kwenye huzuni. Nenda soma Biblia vizuri, utaona maisha aliyoyaishi Yebes, kama sio hekima ya Mungu kuingia ndani yake, alitakiwa aishi maisha ya huzuni sana. Kwa kumbe jina unaweza kumpa la bibi, umempa la mjomba, likiwa na roho ndani yake, mtoto yule hawezi kutulia. Sababu ya pili inayomfanya mtoto aweze kulia usiku, mtoto ana uwezo wa kuona vitu ambavyo wewe huwezi kuviona. Na hii utagunduaje? Mara nyingi wale watoto ambao huwa wanalia wanaangalia upande mmoja. Unaweza kukuta anaangalia ukutani tu au anaangalia kwenye dari tu. Pale kuna sura ambayo yeye anaiona. Kuna roho ambayo imetumwa, yamkini ni ya kichawi, yeye anaona. Nyongeza katika hilo sasa ili nikusaidie vizuri. Wachawi wana uwezo wa kuficha sura zao wewe usiwafahamu, ila wako huru sana kwa watoto, yani hawajifichi chochote, kwa sababu wanajua mtoto hana uwezo wa kushtaki, hana uwezo wa kuongea, hawezi toboa siri zao. Kwa hiyo wanaweza wakaja wakawa wanamtisha mtoto na mtoto anawaona. Na ufahamu, mtoto akiwa bado mdogo, asili yake inakuwaga katika uweza wa kimungu sana, tofauti na sisi tukishakuwa tumechanganyikana na maovu. Lakini kale katoto kanakuwa bado kako mfumo wa kimaraika, kana asili ya uumbaji wa Mungu. Hivyo Mungu huwa anawapigania watoto sana. Ukitaka kuamini, mtoto anaweza akaanguka vyovyote vile, hautosikia mtoto amevunjika kakiwa kadogo, yamkini kanatambaa, hakawezi vunjika. Kaanguke pale pale mtoto alipotokea, alafu wewe mtu mzima uone, utaanguka, utakufa, utavunjika. Na nikusaidie jinsi ya kumsaidia mtoto wako akiwa analia sasa. Ukiona mtoto wako analia sana na anaangalia upande mmoja, nenda shika macho yake yafunike kabisa kwa mkono wako, alafu tamka maneno kumtenganisha na madhabahu yoyote anayoiona ya giza, alafu unasema amen. Unapoachia yale macho, yule mtoto unakuwa umemdisconnect. Njia ya pili, ukiona analia ameangalia sehemu fulani, yamkini ni kwenye kona, inuka nenda kasimame pale, alafu tamka maneno, sema kuanzia sasa uweza wa nguvu za Mungu zianze kuonekana kwenye macho ya mwanangu. Na utumie lile andiko linalosema huwafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Hiyo roho utakuwa umeikomesha kabisa. Ishara ya pili, mtoto kuongea usiku sio jambo zuri kabisa. Ufahamu kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2, Biblia inatuambia basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Matamshi yoyote ambayo mtoto anaweza kawa anayeongea usiku akiwa amelala, usiyapuuzie. Kuna baadhi ya watoto anaitwa anaitika. Unasikia kabisa mtoto anaitika naam, abe, alafu unachukulia kawaida. Kumbe kuitika vile anakuwa anaitwa kwenye madhabahu fulani ili wamtumikishe kwa kusudio lao. Mtoto anaongea anang'atang'ata maneno ambayo wewe huyaelewi. Yafute hayo maneno, yanaweza akamshika mtoto akamnasa. Mtoto anakuja kukua baadaye, unamwona ni mtoto asiyekuwa na ufahamu mzuri, asiyefanikiwa, hana kibali, kwa sababu kumbe wakati anazaliwa waliona nyota ya mtoto, alafu walipokuwa wakimsemesha yale maneno ambayo mtoto alikuwa anayaongea, ndio alikuwa anakula kiapo na kuingizwa kwenye agano la kutumikishwa nyota yake. Na kama mtoto wako anaongea usiku, unaweza ukachukua hiyo namba ya simu then ukanitafuta, nitaomba na wewe na ninakuhakikishia mtoto wako hataongea tena usiku wa manane. Ishara ya tatu, mtoto kuota mapunye au vibarango. Hii huwa ni ishara kubwa sana ambayo yenyewe moja kwa moja huthibitisha kwa mtoto ufahamu wake umetekwa.
Na mara nyingi sana mtoto mwenye vibarango, wachawi humtumia huyo mtoto. Wachawi wanaweza kumchukua mtoto alafu kichwa chake wakakigeuza ngoma au kiti, wanakitumia usiku kukalia. Hivi vitu nikikuelekeza unaweza usielewe vizuri, lakini amini ninachokuambia, ni aheri uamini. Mtoto akiwa anatoka vibarango sio allergy, sio michezo mingi. Mbona kuna watoto wa wenzio hawana vibarango? Huwezi ukajiuliza. Kwa sababu mtoto anapokuwa anatumikishwa, anapakwa dawa za kichawi, ufahamu kwamba mtoto bado anakuwa yupo kwenye asili ya mikono ya Mungu. Kwa Mungu anakuwa sasa anakupatia ishara ili wewe uweze kushughulikia na kumwombea mwanao. Ukitaka kuamini hili ninalokuambia, jiulize swali, mtoto akiwa mdogo kabisa, ni kitu gani huwa kinamfanya afurahi, acheke, atabasamu? Huwa anatabasamu kwa sababu kuna mambo mema anayaona mbele yake yakimuijilia. Ishara ya nne nimesema kwamba kumotea mtoto ndoto mbaya. Na hizi ndoto uzizingatie sana. Ndoto ya kwanza, kwa mfano, unamotea mtoto anadumbukia kwenye kisima. Na kuhakikishia kwa maarifa niliyopewa na Mungu, mtoto anayeangukia kwenye kisima nyota yake imechukuliwa. Na ufahamu kuindwa kwa nyota ya mtu huwa kunaanzia akiwa bado mdogo. Ndio maana kina mamajusi walitoka mashariki ya mbali wakimfuata mtoto aliyezaliwa ambaye ni Yesu Kristo. Ndoto ya pili, kwa mfano, unamotea mtoto wako katika umri ambao ni tofauti. Mtoto labda ameshafika miaka 7, alafu unamuota mtoto wako ana miaka 2. Yaani anza tu kuelewa kwa namna yote ile kuna madhabahu inamdhulumu mwanao haki zake za msingi. Kabla sijamalizia kuelezea ishara ya tano, nikusihi wewe ambaye unabarikiwa na mafundisho haya, unaingia YouTube, unaandika neno Nabii wa Ndoto. Utanipata hapo, utajifunza zaidi ya haya ambayo unayasikia. Ukifika hapo usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment kwenye video zangu, ili na wengine pia tuwahubirie habari njema. Ishara ya tano sasa yenyewe inakuwa ni shambulio la ufahamu. Completely kabisa, mtoto anakuwa ameshambuliwa na utaona katika mwili, sio roho. Utaonaje? Kitu cha kwanza, mtoto anakuwa anapoteza kumbukumbu. Unaweza ukamtuma kitu fulani, dakika 2 anarudi anakuambia ulisemaje, au ameshasahau. Fahamu huyo mtoto tayari kuna madhabahu imeshachukua nyota yake, au fahamu wake umechukuliwa. Unakuta mtoto yuko macho, labda amekaa, ghafla tu kama kuna upepo unampiga usoni, anapoteza fahamu kwa dakika 2-3, afu network inarudi. Sasa aina ya ugonjwa huo huwezi ukaupatia majibu, hata uende hospitalini. Lile linakuwaga ni shambulizi la nguvu za giza. Mtoto anapigwa na upepo kidogo tu, ufahamu anaupoteza. Yaani anakuwa kama amepitiwa na usingizi kidogo sana, angali yuko macho, afu baadaye anarudisha kumbukumbu taratibu. Fahamu ya kwamba huyo mtoto alitakiwa na akili sana, ila wenye akili ya roho za giza wameshachukua. Pia utaona mtoto anapata roho ya ugonjwa wa kifafa. Kifafa ni dalili kabisa kwamba mtoto ameshachukuliwa mateka kwenye madhabahu za kichawi, ufahamu wake uko mahali pale, sio ugonjwa wa kawaida. Kwa ajili ya kumsaidia mtoto wako, yamkini tayari changamoto hiyo yamkini kuna ishara umeshaiona moja kati ya hizo nilizotamka na haujui nini utafanya. Basi tumia wasaa huu kuweka imani. Unaweza ukachukua namba yangu ya simu ukanitafuta, alafu nikaomba na wewe kwa ajili ya ukombozi wa mtoto wako. Biblia inasema watu hawa wameibiwa, wamewekwa kwenye mashimo, magereza, lakini hapana mtu asemaye rudisha. Kwa Mungu ameniamini kwa ajili ya kutamka na kurudisha. Weka tu imani, alafu mimi nitaomba kwa ajili ya watoto wako na Mungu atafanya. Na Mungu anayeishi mahali pa juu palipoinuka atainua watoto wako. Mwenye sauti hii ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto, na ukihitaji kunipata kwa wepesi zaidi, niko na group ya maombi na maombezi. Unaweza ukaingia hapo kwa njia ya WhatsApp kupitia hiyo namba, utaandika neno niunge, utaunganishwa kwenye madhabahu ya maombi, ambako huko huwa ninatoa huduma za maombi na ufasiliji wa ndoto. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.